Alright, leo tunaendelea na behind the scene tukiwa tuna edit kitabu chetu cha The Human Game, Master the Psychology of Winning Without Force Through Ethical Manipulation, Persuasion and Influence. Na tayari leo tunaingia katika part ya mwisho ya kitabu chetu, yani part 3, ambapo tunazungumzia juu ya Psychology of Influence. Part 1 tumezungumzia juu ya Psychology of Manipulation. Part 2 tumezungumzia tayari juu ya The Psychology of Persuasion, na sasa tunaenda katika part ya mwisho kabisa, part ya tatu ambayo inazungumzia juu ya The Psychology of Influence, creating a long-term psychological pull. So katika part hii ya tatu tuna topic nyingi kuanzia 12 mpaka ya 21 walau mpaka sasa, kwa sababu bado naendelea kuedit, huenda kuna topic zitaondolewa nikishawapatia wahariri au zitaongezeka. Huwezi jua. Na hivi kwa ufupi leo natamani kuwapitisha katika sura ya 12, chapter 12, The Psychology Behind Changing Minds and Behavior. Unawezaje au watu wanawezaje kubadilisha akili za watu, mitazamo ya watu na tabia za watu na kutengeneza influence, Inasema the difference between momentary persuasion and lasting psychological pull or influence. Kwa hiyo hapa tunaenda sasa kuachana na habari za persuasion. Unaweza kukumbuka, huwezi kukumbuka kwa sababu hujakipata kitabu chote, lakini utakumbuka utakapokuwa umekipata kitabu kwamba katika pati ya kwanza tunazungumzia masuala ya manipulation. Then tunapoenda katika pati ya pili tunaondoka kwenye manipulation tunaenda kwenye persuasion. Na tunapokuja katika pati ya tatu tunaondoka kwenye persuasion tunaenda kwenye influence. Na hili ndio lengo kuu la kitabu hiki, kwa sababu we want to win without force, and that winning should be a lasting winning. So kitabu hiki katika sura hii ya 12 inaelezea mambo mengi sana. Inajaribu kudefine influence. Kwanza tuna crash kwamba persuasion is just a sugar rush. Sawa? So tunasema think of persuasion like this. It's getting someone to do something in the moment. It's a transaction, a one-off, a quick hit. So persuasion ni kitu ambacho unamshawishi mtu ili aweze kutenda jambo kwa wakati huo na kwa faida ya wakati huo. Hiyo ndio persuasion. Lakini lengo kuu la kitabu hiki ni kuzungumzia juu ya influence. Influence the deep root system. Yeah? Kitabu kinaendelea kwa kusema, now let us talk about influence. This is where the real power lives. And to be frank, this is why this chapter does exist. Influence is getting someone to believe something so deeply that they want to do something consistently over time, even when you are not around. It's not about what you say, it's about who you are and what you stand for. Influence is about shifting someone's identity, beliefs, and values. Think of the difference. Persuasion, someone says, I will buy this car now because it's 10% off. Kwa hiyo mtu atanunua gari kwa sababu tu kuna punguzo la 10%. Lakini katika influence, mtu anasema, I trust this brand. Their products are always great and match my values. I am happy to buy from them even at full price whenever I need what they sell. So unaweza kuona influence jinsi ambavyo inaleta everlasting, I can say, relationship. So unaweza kuona hiyo ni tofauti. Sasa katika sura hii ya 12 tunazungumzia 10 pillars. 10 pillars of influence. 10 pillars of influence ndizo ambazo ningelipenda nikupitishe kwa muda tu. Yes, let us see the 10 pillars of influence. The number one pillar of influence is credibility, your unshakable foundation. Look, if you are a joker, no one is listening, period. Credibility is the bedrock. It's the silent promise you make every single day you show up. And when that promise is broken, it's damn near impossible to fix. How do you build this fortress of trust? First, competence. You have to know your damn stuff. This doesn't mean that You should become a walking encyclopedia on everything under the sun. It means that when you speak, you have earned the right to. You have done the work, studied the details, and understand what really matters. So cha kwanza katika pillars 10 za influence, kitabu hiki ninaelezea ni credibility. Na credibility inajengwa kwanza na competence, umahiri. Je, unayo competence? Na competence si kwamba unapaswa kujua kila kitu hapa duniani, hapana. Unapaswa kuwa na umahiri katika kile unachokizungumzia. Kwa mfano mimi ninapozungumzia masuala ya public speaking, nimehakikisha kwamba ninapaswa kustudy kila kitu kinachohusiana na mazungumzo mbele halaiki ili niwe mahiri kwacho. Ninapozungumzia juu ya uandishi wa content, nimechukua years of learning, trying. Kwa hiyo ni lazima uwe na competence. Sasa pia nafundisha AI. Mimi nilikuwa sio mtaalamu wa matumizi ya AI, lakini nilijifunza, nilimlipa mentor wangu akanifundisha, na mimi kwa sasa nafundisha. Ukija na topic, kwa mfano jana kuna mtu ameniomba, ana hela nzuri tu anilipe nimfundishe juu ya kutengeneza website. Mimi sijui jinsi ya kutengeneza website, najua kutengeneza landing page tu. Kwa hiyo siwezi, hata kama akiniofa pesa nyingi kiasi gani, siwezi kuwa tapeli eti kwa sababu tu ameniamini au kwa sababu anafikiri naweza kumsaidia hivyo basi nikaungaunga. Siwezi. I am not competent juu ya website design. Si kama unaweza kupata. Lakini katika vitu ambavyo nasimamia niko competent navyo kwa sababu nimejifunza. Kwa hiyo njia ya kwanza kujengea credibility ni kuwa competent. Lakini vile vile unapaswa kuwa ni mtu wa integrity. Mtu wa integrity ambayo tutakuja kuielezea tena huko mbele, kwa sababu hii integrity nayo ni moja ya pillar hizi, lakini integrity pia itakujengea credibility. Na credibility pia inajengwa na reliability. Reliability. Kwa hiyo pillar ya kwanza ni credibility. Na pillar ya pili ni empathy, the secret weapon of connection. Unawezaje kuconnect na watu unapozungumza? This is where most people crash and burn. They talk at people. They tell them what they should do, what they need. Big mistake. Huge. Empathy isn't just about being nice or having a good heart. It's a strategic superpower. It's the ability to truly, deeply step into someone else's shoes, to see the world through their eyes, to understand their hopes, their fears, their pain points, their deepest desires. You don't get this by guessing. You get it by listening. So, pillar ya pili kati ya pillar 10 ambazo zitakujengea influence ni empathy. Empathy. Na pillar ya tatu ni vision, the magnet that pushes people forward. Nobody's going to follow someone aimlessly wandering in the dark. People want a destination. They want a purpose. They want to be part of something bigger than themselves. That's where vision comes in. This isn't just a goal. It's a vivid, compelling, emotional picture of a future that is significantly better than the present. It's articulating a purpose that doesn't just resonate with you, but with every single person you want to influence. Why is this a game changer? Because humans are hardwired for meaning. They crave it. Your vision provides that meaning. It gives them a reason to get out of bed, to push through the brutal days, and to align their blood, sweat, and tears with yours. So, ukiwa ni mtu ambaye una vision, uta influence watu kwa sababu kila mtu anatamani kupata maana ya haya maisha. So, what's your vision about life? Ukiwa na uwezo wa kushare jambo hilo kwa watu, you become a person of influence. Then you will win without force. Na pillar ya nne ni consistency, the unseen architect of trust. We talked about this with the credibility, but it needs its own damn spotlight. Consistency is the silent, relentless force that builds unshakable trust. It's the daily, unwavering proof that you mean what you say. Think about this. If someone is brilliant one day and completely unreliable the next, do you trust him? Of course not. Your brain registers it instantly that that person is unpredictable, that person is risky, and now you have to stay away. Consistency isn't about being perfect. It's about being predictably excellent.
It's about aligning your words with your actions, day in, day out, through thick and thin. It's showing up. It's doing the work. It's maintaining your standards, even when the lights are off and no one is watching. So, pillar hiyo ya nne ni consistency. Consistency. Na pillar ya tano ni generosity. This is where a lot of people get it completely backward. They think influence is about taking, about getting what they want from others. Wrong. Dead wrong. Generosity is the ultimate secret weapon. It means always trying to give others more value than they expect without asking for anything back. It's giving your time, your hard-won expertise, your valuable connections, your best insights, your genuine encouragement. When you consistently give, you are not just being nice. You are building social capital that will pay dividends you can't even imagine. You are demonstrating clearly that your primary focus isn't on your own gain, but on the success, growth, and well-being of others. Think of it like this. If you are constantly filling other people's cup to the top, they're eventually going to want to fill yours. Not out of obligation, but out of genuine appreciation, respect, and a deep-seated desire for reciprocity. Kwa hiyo, hiyo ni pillar ya tano katika pillar 10 za kujenga influence ambayo ni generosity. Na zimebaki pillar nyingine tano kuanzia 6 mpaka ya 10. Kwa hiyo mpaka wakati mwingine, nilikuwa nataka nikushirikisha kidogo juu ya kitabu chetu hiki kizuri sana cha The Human Game, Master the Psychology of Winning Without Force Through Ethical Manipulation, Persuasion and Influence. Ni kitabu kizuri sana. So tutaendelea kujadili sehemu mbalimbali za kitabu hiki. Ni kitabu kikubwa ambacho kina peji zaidi ya 500. So get ready to read the book and change your life and influence people and ultimately win without force.